Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji, ni ukaribishe tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, ikiwa leo ni Disemba tarehe 3, 2023. Karibu tuweze kupitia habari kubwa za magazeti, na mimi msemaji wako ni Jebisonpaul. Basi nipende niweze kualika tuweze kutazama magazeti, na bila kupoteza muda tuanze na gazeti la Mwanaspoti ambao nasema kwa Benchikha Simba kuna kitu, aanza na sare ya dakika 560, Simba haijawahi kutokea. Wana Yanga Sport yajitafuta ya ibana Al Ahly da Pacome mtu sana. Wana baada ya mchezo wa jana wa Yanga kushinda 1 dhidi ya Al Ahly na Al Ahly kushinda bao 1 dhidi ya Yanga, yani hapo ni sare sare. Pia Jwaneng Galaxy pamoja na Simba ngoma ilikuwa ni draw 0-0. Arsenal mwendo wa mdundo tu kama kawaida. Gazeti lingine, gazeti la michezo leo Habari Leo amesema Simba ngoma mbichi Afrika under 20 bara kuivaa Kenya nusu finali CECAFA. Gazeti la Habari Leo Jumapili nasema Samia aonya uharibifu misitu barani Afrika, na gazeti la Mzalendo nasema Simba Yanga bado zina kazi nzito, na gazeti la Mzalendo pia nasema Rais Samia aibeba ajenda nishati kupikia. Shati ya ajenda ya nishati ya kupikia aibeba katiba hiyo bana. Michezo Nipashe nalo nasema Newcastle yajitosa kwa Phillips, Simba Yanga mambo magumu. Nipashe nasema serikali yavunja ukimya kuhusu makamu wa rais, polisi yakili ni chanzo kuchelewa uchunguzi maabara. Serikali kuhusiana na makamu wa rais yasema yabainisha mahali aliko anafanya nini, imeelezwa katika ukurasa wa pili. Mangaliba wabadili mbinu kukwepa mkono wa sheria. Gazeti la Machinga Sport linasema Simba Yanga yatoa sare klabu bingwa Afrika. Gazeti la Machinga Sport linasema Samia ayaamsha mataifa duniani mabadiliko tabia nchi. Waziri mkuu ahimiza upimaji VVU kwa wanaume. ACT Wazalendo yalia kero za wananchi Kigoma. Waziri Kairuki aweka wazi fursa utalii. Gazeti la Mwananchi linasema migogoro ya ardhi tishio. Tanzania yaonyesha njia nishati ya kupikia. Gazeti lingine, gazeti la michezo Nipashe ambalo nasema Newcastle yajisotosa na Phillips. Bwana, haya ni magazeti ya leo Jumapili, Disemba ya tarehe 3, 2023. Nasema sina ziada, ndio tukutane muda na saa mwingine. Asante.